Baada ya TFF kutoa taarifa kuhusiana na kupokea mabadiliko ya muda wa kuanza kwa mchezo kutoka kwa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, mchezo kati ya timu ya Simba pamoja na klabu ya Yanga uliokuwa uchezwe leo Mei 8, 2021 na uliokuwa umepangwa kuanza saa 11 jioni umesogezwa mbele hadi saa 1 jioni, ambapo klabu ya Yanga muda huu imetoa taarifa kuhusiana na upokeaji wa taarifa hiyo, ambapo na nukuu, uongozi wa klabu ya Yanga umepokea kwa masikitiko makubwa taarifa ya mabadiliko ya muda wa mchezo baina ya Simba Sports Club na Yanga yaliyotolewa na Shirikisho la Soka Tanzania TFF kutoka saa 11 jioni hadi saa 1 usiku. Mabadiliko haya ni kinyume na kanuni ya 15 kifungu cha 10 za Ligi Kuu inayohusu taratibu za mchezo, ambao inasema mabadiliko yoyote ya muda wa kuanza kwa mchezo yatajulishwa ipasavyo kwa pande zote husika kwa mchezo angalau saa 24 kabla ya muda wa awali. Hivyo basi uongozi wa Yanga unapinga mabadiliko hayo na Yanga itapeleka timu uwanjani ikiwa muda wa awali wa saa 11 jioni. Uongozi wa Yanga unaitaka bodi ya ligi na TFF kuendesha ligi kwa kuzingatia na kuheshimu kanuni zilizowekwa.
Yaani sijafurahishwa sana na kitendo hichi kwa kweli. Kwa sababu angetutangazia mapema kwamba bwana muda utakuwa ni saa 1. Tutajua tutajipanga vipi na tutatoka nyumbani saa ngapi. Tumetoka nyumbani sehemu mbali, tunatokea mbali. Tunafika hapa saa hizi tunaambiwa mechi saa 1. Hatujala, hatujafanya nini, tunakuwaje? Tumeamini hata nikashauri Yanga wasiingize hata timu uwanjani. Basi.
Shauri?
Yanga wasiingize hata timu uwanjani. Wafike muda wao ule ule saa 11 waingie uwanjani, Simba hajatokea watambae zao. Full stop. Mambo meusi sana. Na Simba
Kama vipi leo mechi isicheze, mbona Man U aliruka nao? Mechi wamesema saa 11. Leo saa 1 inakuwaje? Toka lini dabi ikachezwa saa 1? Waangalie kwanza usalama wa watu. Toka lini? Kama umeahirisha saa 11 basi mechi itachezwa saa 10. Leo saa 1 inakuwaje? Watu wako wanajua wote mechi saa 11.
Kwa majina mimi naitwa Ahazi, natokea Tunduma. Tiketi yangu ya ndege naondoka na Air Tanzania saa 2 usiku. Leo. Sasa hapa sasa hivi ina expire. 175,000 naipoteza kwa sababu ya kuisubiri mechi mpaka niondoke kesho asubuhi. Na watu wametoka Lusaka, unaona mabango hapo, kuna mabango watu wametoka Lusaka Zambia wanaondoka na ndege za nje usiku wa leo. Sasa tayari wanatubadilishia kwa masaa mawili. Hii it is not fair, it is not fair. Siku nyingine wajipange kwa hili, watuombe radhi sisi mashabiki tunaotoka mbali.
Hii ni Celeb Africa TV. Usisahau kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter at Celeb Africa TV.